Unavyojua shoga yangu, mimi sina rafiki mwingine ambaye ninamwamini zaidi yako wewe, na ndio maana nikasema nikwambie hii siri yangu ambayo ninayo moyoni inanitesa muda mrefu. Mimi mwanaume wangu ana matatizo. Mwanaume wangu mimi hawezi kufanya chochote hivi ninavyokuambia. Huu mwaka wa pili.
We, usiniambie. Unawezaje kwanza? Kwanza kuniambia mkuu wa mkoa wake asaini mikataba.
Ndio.
Ai, mimi ningekuwa mimi ningeshaondoka, ningeshamwachia upepo. Yaani mimi mwenzako mimi kwanza ningekuwa mimi ningeshakimbia. Mimi siwezi. Mimi vitu hivyo visivyoeleweka. Mimi nataka jambo liwe jambo kweli. Mimi napenda maegea. Tena nikipiga sana bwana nampa mpaka mabanda ya uani. Sasa mimi hivyo vitu kichefuchefu.
Pungasese, nimekuita hapa kwa sababu rafiki yangu na kuamini siri yangu haiwezi kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ninachokuomba sitaki kusikia kwa majirani na kuamini. Kitu kingine nimekuita hapa kwa mambo haya. Kwanza nikwambie hivyo, alafu pili mwenzako mimi siku nyingi basi nitafutie hata mtu huko naweza kupunguza hamu zangu.
Sasa nikwambie, kuna mabodaboda kibao hapa mtaani. Mimi nitakuweka kwa mabodaboda. Pia kuna Mangi yule pale yupo mtaani hapa kazagazagaa.
Sasa achana na mabodaboda.
Mangi yule akiingia chooni yule anachelewa kutoka, hana mke.
Bodaboda wa nini na wewe Pungasese? Si unamwona Mangi yule alivyojaa mwanaume anaeleweka, handsome boy. Nikimkamata yule umu tu.
Sasa uensambo utakusaidia nini? Mjini hapa egea. Kama Mangi naye hana egea, unamwachia upepo. Yaani unatoka nduki ninavyokuambia. Yaani adios amigo ukitoka hapa. Kama hana jambo huyo Mangi mwenyewe, unaachana naye. Mimi nitakuweka kwa Mangi pale.
Yule jambo analo. Yule jambo analo Pungasese, mimi nitakuja kuhadisia. Si unajua hatufichani. Mimi ikiwa hivi nakwambia, ikiwa hivi nakwambia.
Lakini cha msingi pia zingatia awe na nini, awe na egea. Kama hana egea, mpige kikono.
Kikono.
Yaani umu tu, umu tu. Ngoja nikakuadie kwa Mangi. Niandae maokoto.
Pungasese eti kikono.
Niandalie maokoto.
Wala usijali.
Ila bwana mpige kikono wa nini sana shughuli mjini hapa jamani?
Mdomo, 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 mdomo.
Yupo ndani kaenda kazini.
Unayatupa maneno yumo ndani. Unayatupa maneno Pungasese.
Lakini pote la pote.
Unajua hakupendagi wewe. Atakufukuza.
Maki hapo kwanza nicheke. Inasikitisha na kutia huruma. Hey, jamani, mwili mkubwa, mwili mkubwa kumbe mwepesi kama popcorn. Huna jambo, huna shughuli hapa mjini. Mjini egea. Mkuu wa mkoa kumbe asaini mikataba. Inasikitisha na kutia huruma mikataba. Jamani, mkuu wa mkoa asaini mikataba. Niambie.
Hapana Pungasese. Huyu atakuwa ni wewe. Huyu atakuwa ni wewe. Kwa sababu mimi na mwanaume wangu tunajuana wenyewe, siri zetu ndani hazitokagi nje. Mwaka wa pili sasa sijawahi hata siku moja kutoa siri ya mume wangu. Ndio kwanza nimekwambia wewe. Alafu mume wangu anakuja ananiambia umekutana naye unamcheka, nini kinaendelea?
Yaani mimi niandacha kutinduana na mchati wangu hapa ndani ambaye ananiweka mjini na nilipia kodi na natoka nje ananiambia vitu ambavyo visivyoeleweka.
Sijapenda. Pungasese, sijapenda. Mume wangu kaniambia umekutana naye njiani ukaanza kumcheka na kuongea maneno ambayo hayaeleweki.
Mwambie mumeo aseme na ugonjwa wake. Mimi nisicheke, mdomo mali yangu, wewe silipi VAT, silipi ushuru. Kwa nini nisicheke? Watu mimi nilikuwa nacheka na mambo yangu. Kwa nini mimi nisicheke na mambo yangu? Aseme na ugonjwa wake wewe mumeo.
Pungasese, fanya mambo yako yote, wewe endelea kucheka na kujua mambo yako ya kebei. Nayajua vizuri. Usifikiri mimi sikujui wewe, nakujua. Na nilisijui niliwashwa nini kuja kukwambia. Fanya mambo yako yote nakwambia, uendelee kumcheka, lakini usije ukasubutu ukamfungukia na kumwambia kama mimi nimetembea na Mangi. Tutagombana.
Mimi sijamwambia bwana, labda mume wako kajihisi. Aseme na magonjwa yake, aende hata akatafuta dawa huko jamani za kunywa. Kwanza Mangi vipi? Mangi jambo lipo au na yeye ndio yale yale shombo tu?
Pungasese, Mangi jambo lipo, lakini sasa kwa nini unaniangusha? Lakini
Mimi sijamwambia bwana nayo. Mimi ningemwambia si ningekwambia. Mimi nimeacha kushindwana na mchati wangu hapa ananiambia ananilipia kodi ananiweka mjini, unakuja kuniambia vitu visivyoeleweka.
Punga.
Mtafutie dawa bwana mumeo, tuache kusumbuana. Hebu niambie kwanza Mangi, jambo lipo au ndo wale wale wa kupakana shombo?
Pungasese, Mangi mambo anayaweza. Mangi mtu, Mangi ukimlalia kifuani anajimwaga, anajiachia oya. Mangi anayaweza Punga. Yaani mimi pale sibanduki.
Nakuja mchati wangu. Basi nitakuja nyumbani kwako. Wewe hujakuja hata maokoto hapo.
Nitakuletea, hem tulia kwanza. Ngoja kwanza niende nyumbani nikaoge.
Basi nenda, nitakuja nyumbani kwako basi. Ngoja nikamalizie show.
Aya, ngoja niende kwa joka langu la kibisa nikapike.
Mtafutie dawa wewe mumeo.
Kwenda bana na wewe. Baby, unaniacha sana.
Kazana basi tuondoke.
Wewe dada ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza. Wewe dada ngoja nikwambie kitu. Unatembea na bonge la bwana, bonge la bwana. Mtu mwenyewe hana kitu, nimeenda naye gesi hamna kitu, nimekula hela yake ya bure tu.
Hivi wewe Unaona mambo unayodhalilisha mimi? Unajijua kabisa kwamba wewe ni mgonjwa, hali yako unaijua, unawachukua watoto wa 2000, haya hatimaye anakudhalilisha. Haya gesti gani na mlienda lini?
Ndo tushaenda, hana kitu, bonge la bwana huyo hana lolote, ishachukua hela ya bure tu. Wewe dada unajua kuvumilia mambo. Hey, acha nicheko, unajua miaka yote hiyo unayajua kweli.
Hivi wewe unaona fedhea unayonipa mimi, lakini unaona watoto wadogo, watoto wa 2000 wanakaa wananitukana, wananichamba. Unajijua hali yako wewe jinsi ulivyo mgonjwa, unatembea na watoto wadogo wa kazi gani?
Unapataje ujasiri wa kusema hivyo wakati wewe ndio umetoka hapa madhaifu yangu umeenda kwa shoga yako Pungasese kumwambia bwana Nadri sasa hivi hivi na hivi na hivi. So wewe ni wewe.
Hapa
Pungasese kanambia vyote. Madhaifu yangu yamekuwa ni kama story sasa hivi mtaani. So wewe
hata kama imekuwa kama story sawa. Haya, mimi nimemwambia Pungasese sijakataa. Huyu mtoto umetembea naye wa nini?
Una hakika gani? Nimetembea naye una hakika?
Mbona umeshindwa kuongea wakati yuko hapa? Mbona umeshindwa kuongea?
Ni madhaifu yangu, madhaifu yangu wewe ndio umetoa. Kuanzia sasa hivi hii ndoa hii naona kama vile inataka kuisha. Inataka kuisha, maana ndoa ni kuvumilia na kwenye shida na raha. Kwa hiyo kwenye raha tupo wote, kwenye shida unatangazia kitutu kuanzia muda huu. Shika mkoba wako. Kwangu usije.
Swala la ndoa ilishaisha muda, lakini hizo hela zako mimi nitakula mpaka kesho, mpaka kesho.
Achana mimi, sitaki.
Kubwa wewe, ngoja nikachukue.
Ehe, afadhali sogea nimekuona. Yaani mguuni nilikuwa nakuja kwako. Kuna kibenteni nimempata huyo, unaendana naye. Shida tu, yani umlee vizuri hapa mjini ninavyokuambia. Ila anaweza kukuna upwiru. Atakuna upwiru wako na kujua udugu wangu ulivyokuwa na upwiru mbaya. Huyu hapa ngoja nikutume picha zake.
We koma wewe. Shika adabu yako na adabu ikushike.
Ona picha zake.
Rafiki mnafiki, rafiki fisadi, nimekuamini, nimekuthamini, nikaja kukwambia siri zangu. Tena amenitajia mpaka jina. Wewe kwenda kumwambia mwanaume wangu madhaifu yake, na nilikwambia Pungasese usimwambie mwanaume wangu. Miaka miwili hakuna siri ya mtu yote anaijua hii zaidi yangu mimi na mume wangu. Na yeye nimekuja kukwambia unaenda kumwambia, ndio maana yake haya nimeachika furahi.
Nimemwambia ndio kama JOGOO HAPANDI MTUNGI. Sasa nifiche nini? Nimemwambia atafute dawa. Wamasai kibao wamezagazaga kwa barabarani Gongo la Mboto hapo hapo. Tandika pale Wamasai kibao. Kwani asienda katafuta dawa? Basi hata angeenda hata huko mkoani angeenda katafuta dawa jamani. Nimemwambia.
Sawa. Wewe unajifanya unajua kutoa siri za watu. Wewe unajua kutoa siri zangu, sasa nisikilize. Mimi mwenzako nimepanic mpaka hivi unavyoniona. Na nimeshaachika. Sasa utanitafutia mwanaume.
Nikutafutie mwanaume mimi ni yule nilikutafutia mpaka uniambie mimi nikutafutie. Wewe cha kufanya tuhangaika na mume wako aseme na ugonjwa wake mtafutie dawa apone. Na kibenteni huyu ukatindwa na najua una upwiru.
Achana na mimi bwana, achana na mimi. Kibenteni wa nini mimi wewe? Mimi na shida na kibenteni, upwiru gani unaozungumzia wewe?
Si upwiru.
Mimi nina upwiru wa kiasi hicho kwamba kila mtu ukija zoa zoa tu kila mtu anitafutia.
Basi baki na upwiru wako.
Yaani nabaki nao ndio.
Bwana go.
Go mwenyewe.
Upwiru go.
Wewe usiniambie hivyo, mimi nitakupiga na ili pochi.
Sema na upwiru wako.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kare tare tabala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kare tare tabala punga sese wega faka wasta punga sese jamani punga nawe noso punga.